Leo nataka nikufundishe sasa. Leo nataka ujue baada ya kuzungumza haya mambo ya hawa watu, watumishi wa Mungu ambao wanapotosha watu, sawa? Wanamshadia shetani kwa njia moja ama nyingine. Leo sasa nataka nikufundishe ujue unabii wa ukweli na wa uongo. Amen. Sikia. Naomba unisikie vizuri. Amen. Naomba usikie vizuri, ujue kweli ya Mungu iko wapi na uongo uko wapi, na unachezewa nini, na nini kinafanyika kwenye akili yako, yaani mchezo unaochezewa. Amen. Amen. Nisikize vizuri tena, nisikize vizuri sana. Kila tunachokizungumza hapa tunakupa suluhisho na chanzo cha tatizo, yaani sababu ya tatizo na suluhisho la tatizo. Sawa. Lakini wale manabii wa uongo, wale manabii wa Mungu ambao wamezoea kukariri kila tatizo ni kuombea, kila tatizo ni kuombea. Ndio kila siku nasikia ombea, kuna tukio linatokea Manyara, ombea. Ombea, kuna vifo vinakuja, ombea. Wanakuambia ombea, alafu kitu kinatokea. Sasa unajiuliza watu walikuwa, alafu kikishatokea nakwambia nilitabiri. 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 Umesema kuna tukio litatokea na ukaambia watu ombea. Alafu kimetokea unasema nilitabiri. Kwa hiyo hukuwa na suluhisho basi. Maana yake ulikuwa ni muongo. Umeona lakini una suluhisho. Ndio maana nasema manabii wa uongo hawana suluhisho. Kwa Mungu tu ndio kuna suluhisho. Kuona maono, hata shetani anaona. Hata manabii wa uongo wana maono, hata wachawi wana maono, hata watoto wadogo wana maono. Sawa. Lakini swala lipo, point iko wapi? Suluhisho, yani utatuzi wa kile kinachokuja ni nini? Ndio nataka twende hapa ili ujue tofauti ya nabii wa uongo na nabii wa Mungu aliyetumwa kwenu, anayewafundisha haya. Ni elimu iliyo kuu zaidi ya profesa. Mlikuwa walimu muda mrefu sasa, imewapasa kusikiliza mtu wa Mungu, maneno ya Mungu. Maana amepoteza watu muda mrefu sana. Sikia. Nimesema kuna vifo vinakuja na nikasema sababu ya hivyo vifo ni nini? Sawa. Sio swala la kuombea. Sio kuombea, nimeshakwambia sababu hivyo vifo ni nini. Sasa mimi ndio nimegonga mihuri. Umeelewa? Yaani mimi nimegonga mihuri na hivyo vitu manake wao wenyewe ndio watajisababisha vifo. Sio habari ya kifo Mungu amesema au tukuombee au tuombee vifo visitokee. Hiyo biashara achana nayo. Nimeshakupa utatuzi. Lakini manabii wangu watakwambia naona nusu mlingoti, naona bendera nusu mlingoti, tuombee, tuombee. Hawajui suluhisho, tatizo liko wapi. Nimekwambia Dar es Salaam inaenda kuangamia. Si nimekwambia Dar es Salaam inaenda kuangamia, si ndio? Nikamwambia toba haija haiwezi kujibiwa wala rehema. Nikamwambia rehema imeshafungwa, toba haiwezi kujibiwa. Dar es Salaam inaenda kuangamia. Suluhisho ni nini? Suluhisho nendeni kwa Musa. Basi. Yaani toba sio suluhisho. Kuna mjumbe wa agano la mwisho ambaye amesimama katika mlango wa agano, Musa, ndio uende msikilize. Ndio suluhisho. Nimemaliza. Manabii wangu watakwambia naona 2024 kuna tukio kubwa sana. Ombea, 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 ombea. He? Na juzi tumesikia kwamba Dar es Salaam inaangamia kwa sababu watu wamezidi sana kukopa madeni, wanakopa sana vitu vya riba, wanashindwa, hawataki kufanya kazi, wanakopa kopa sana. Nabii anaongea hivyo. Nikasema mama yangu bado hujasema. Yaani bado hujasema hapo. Lazima mseme Musa yupo kwenu. Anahukumu Dar es Salaam kwa midomo ya kinywa chake. Unatoka na hapo, naenda yaliyotokea Hanang Babati. Yaliyotokea Babati niliwaambia sawa kwamba hiyo ni pepo ndio limefanya hiyo kazi, na mimi ndio nilifanya kazi ya kupambana na yule pepo, lakini nilichelewa kwa sababu nilikuwa Bwana ananipa maono, lakini cha Bwana kunipa maono ni kwamba Bwana amefanya makusudi Ili litokee nije niwaambie, labda nikiwaambia baada ya kutokea ndio mtaamini. Na ndio imekuwa hivyo. Baada ya kuambia, baada ya kutokea nimwambia kwamba wewe ni pepo, na watu wamethibitisha, wazee wa mila na watu ambao wameshuhudia huyo pepo wamethibitisha. Umeelewa? Hapo ndo watu wameamini. Nimekwambiaje? Yule sio Mungu. Sawa. Yule ni pepo ndo amefanya hivyo, na watu wameshuhudia kwamba wamemuona kweli hiyo pepo. Kwa hiyo haya ni mambo ya kiroho yalikuwa anatafuta sababu. Yaani kama ingekuwa ni Arusha, wazee wa kimila wa Arusha wangezuiliwa, maana yake tukio hilo lingetokea Arusha. Kama ingekuwa ni Mwanza, wazee wa mila wamezuiliwa, maana yake tukio lingetokea Mwanza. Yaani tukio lilikuwa linatafuta sababu. Ndio maana kutoka moto wa Kariakoo mpaka muda huu lilikuwa halijatokea. Amen. Oh, nabii alikuwa anatabiri Dar es Salaam kutakuwa na moto, kutakuwa na moto. Majengo hata jengo litaungua. Alifanya nini? Aliombea au kwa nini moto umetokea? Mimi nimekwambia. Yaani vile vile umeona kuna nabii alisema kwamba Manyara kuna tukio linakuja ajabu, ombea. Mimi nimenyamaza. Kuna nabii alisema Dar es Salaam kuna moto utatokea Kariakoo. Mimi sijasema. Bwana ananionyesha, nikawaambia huo moto wa Kariakoo, Mungu anasema hivi, huo ni mfano wa kuangamia kwa Dar es Salaam. Je, wewe unaweza kuombea huo moto? Yaani Mungu anasema huu mimi nawaonyesha mfano. Wewe unaweza kuombea huo moto? Au ulijua suluhisho? Au ulijua kwa nini huo moto umetokea? Ombea Manyara, kuna tukio linakuja. Je, unajua sababu ya ile tukio ili uweze kulizuia? Maana tukio la Manyara lilikuwa sio la kuombea. Lakini wewe ukaudanganya watu ukasema ombea, na lilipotokea ukasema nimetabiri. Maana yake bado ni muongo katika waongo. Amen. Yaani ni muongo. Yaani umekuwa muongo muongo wa waongo. Na shetani ndio muongo, baba wa waongo. Amen. Yaani ili tatizo lisitokee, yaani unapopewa unabii ili tatizo lisitokee, lazima uwe na suluhisho, lazima uwe umeona. Na mimi nawaeleza hayo kwa sababu mimi ndiye nimekaa kwenye nafasi ya, yani uwezo wa kiroho nilionao hakuna mwanadamu chini ya jua alionao, na ndio maana ninawafundisha haya yote na kuwaeleza haya yote na kukupa tofauti ya hivi yote. Yaani tatizo linapotokea mimi najua tatizo na nini suluhisho. Nimekwambia toba ilishafungwa, itafunguliwa muda mchache, lakini hata muda mchache imefungwa, hakuna tena. Naambiwa tuombe toba, leo sema ngapi tuombe toba, mwaka umeisha. Twende kwenye nini tukafanye, Bwana ametuagiza twende kwenye milima tukafanye maombi. Mpaka leo toba imejibiwa, mlivyoenda milimani na kurudi, toba imejibiwa. Mmefanya makongamano, toba imejibiwa. Mmefanya uamsho, toba imejibiwa. Mnadhani uamsho ni kuombea watu mapepo? Uamsho ni kufanya ubatizo? Kwani ubatizo wa ubatizi kila siku? Kwani mapepo hayaombewi kila siku? Uamsho lazima mkiri kwa vinywa vyenu kwamba Musa amerudi ulimwenguni, tumwendee Musa. Uamsho, na nyinyi ndio mtakao mfanye hiyo kazi. Yaani sio uamsho kwenda kuhubiri injili, kutoa mapepo ili kujipatia nini? Ili kutapeli watu na kuwaibia watu. Mlitakiwa huko mlitakiwa mzunguke, mkitoka hapa na kuagizwa kutoka hapa, mkazunguke mwatangazie ulimwengu na watu wote kwamba Musa amerudi. Yaani nyinyi wenyewe mkiri kwa vinywa vyenu. Lakini kwa sababu hamtaki kukiri, mnajifanya mnamjua Mungu, mnajifanya mna Mungu, lakini ukweli wa Mungu hamuutaki. Kizazi cha mwisho kitakuwa cha wapenda fedha na anasa kuliko kumpenda Mungu. Ndio nyinyi kizazi cha mwisho. Kwani mngekuwa mnampenda Mungu, si mngeenda kwa Musa? Yaani dunia ni heri kuliko Musa. Yaani dunia ni heri kuliko Mungu. Mungu ameangaza nuru yake, nuru ya uso wake ameshaiangaza. Unataka iangazeje? Amemtuma mjumbe wake. Kuja kwa Musa ulimwenguni mara ya pili tayari ni muujiza tosha. Ni nuru ya Kristo tosha. Hakuna mjadala hapo ya kujitetea. Tumwendee Musa, Yesu anatosha. Basi kama Yesu anatosha, kuzimu ingefungwa. Kusingekuwa na shuhuda ya mbingu na kuzimu za watu wanaenda kila siku huko. Pumbavu wa wapumbavu. Amen. Kwa hiyo hapo utawajua manabii wa uongo.
Yaani kazi yao ni kupindisha ukweli. Na ukikaa unawasikiliza sana, yani hapa nuru ya Kristo imekuangazia ili ujifunze. Ili unaposikia huku, unaposikia huku, unaposikia huku, uunganishe na uangalie wapi panatoa ufafanuzi, wapi panatoa ufumbuzi, ili ujue wapi ni sehemu sahihi. Sawa. Kwa sababu ukiwasikia wote kazi yao ni kuongea tu, lakini ukweli wanaoficha kwa ajili ya maslahi yao binafsi, kwa ajili ya mambo yao binafsi. Yaani hivi, ukimsikia mtu anasema jamani tumeambiwa tuombee toba ili mafuriko yasije, ili Dar es Salaam isiangamizwe, wewe utaamini, utasema yule mtu yuko ni kweli, ni sahihi, tumepewa nafasi ya kuomba. Lakini anayekuambia kwamba rehema imeshafungwa, mnatakiwa mfanye hivi na hivi, wewe unaona kama yule mtu ni muongo. Sasa unafanya toba, umefanya rehema, umeomba toba na hujajibiwa. Kila siku watu wanapewa maono ya kuangamia kwa Dar es Salaam. Basi watu wangepewa maono kwamba Mungu ameisamehe Dar es Salaam. Amen. Kila siku unapewa maono. Tuombe toba, tuombe toba. Nani alikuwa anajua kama toba isingejibiwa au toba itajibiwa? Nani alikuwa anajua? Ni nani alikuwa anajua? Na hiyo toba mlikuwa mna muda gani mmeanza kuiomba? Mpaka mimi nimesema hivyo. Silikuwa na miezi 4 toka mmeanza kuomba. Na mimi nilivyokuja nikasema haitajibiwa. Kwa sababu mnakataa ukweli, mnapindisha ukweli. Lazima mkiri kwa vinywa vyenu. Oh, tumwambie Rais Samia aitishe toba kwa jina la Yesu. Wapi? Yaani yote ni maono ya uongo mtupu, yaani ni ujinga, ujinga, ujinga. Mngeniambia hivi, Mungu amekwambia umwambie rais awatangazie watu wote waende kwa Musa, hilo ndio lilikuwa litokalo kwa Bwana. Lakini sio toba. Toba kwa jina la Yesu wakati tumeshaambiwa toba, mlango wa rehema umefungwa. Sasa hapo ndo unajua watu wa uongo na uongo jinsi unavyoenda, unavyofanana na ukweli. Wamekwambia uongo unafanana na ukweli kwa 99% au 95 au 80. Kwa hiyo kugundua uongo ni kazi sana kama una roho ya Mungu, kama huna uwepo wa Mungu uliojaa ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekufundisha vya kutosha. Kwa hiyo ni wewe kuamua. Hujashikiwa bunduki, sikulazimishi. Amen. Dar es Salaam inaenda kuangamia. Nimeshapewa maagizo ya mwezi wa 6 nini nifanye. Baada ya haya yote kuwa kumeli. Yaani baada ya yote nilikuwa nimeyatangaza na kuwatangaza, yote nilikuwa nimeyasema yote kutimizwa, kutimia. Nini natakiwa nifanye? Bwana ameshaniagiza, ameshanipa majukumu. Sasa wewe unakazana kupinga pinga, wewe endelea kupinga hivyo hivyo. Nasema hivi, bado hujapinga, endelea kupinga ili ijulikane kwamba kati ya mimi na wewe nani anayezungumza kweli. Ndio kinachotafutwa hapa, ili watu wajue. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ijulikane kwamba wewe bado viwango vyako viko chini sana, lazima usikilize hapa, ndio Mungu anachokitengeneza. Amen. Yaani wewe sema tu, wewe sema. Amen. Bwana asifiwe. Niliwaambia mwezi wa pili, mwezi wa kwanza utasikia manabii wa uongo wenye makanisa yao walivyojaza watu wanavyoanza kuongea 2024, 2024, 2024, 2024, natabiri majanga, natabiri Dar es Salaam kuangamia. Wanadhani sisi hatujui. Na sisi tunakwambia hivi, Dar es Salaam itaangamia tu 2024. Kama mimi sio Musa, Dar es Salaam haitaangamia. Lakini kama mimi ni Musa nimetumwa kwenu, Dar es Salaam itaangamia kama Sodoma na Gomora. Na itaihubiri habari ya kuja kwa Kristo miaka 100. Nitaihubiri hapa mpaka mtasema tu. Yaani nitahubiri mpaka mseme. Kwa sababu ujumbe huu ni wa dunia nzima. Kama Nuhu alivyohubiria, yani kama Nuhu alivyohubiri miaka 100. Kwa nini Nuhu alihubiri miaka 100? Kwa sababu dunia nzima ilikuwa inaenda kuangamizwa. Na mimi nahubiri miaka 100 kwa sababu Yesu anakuja. Utaisoma namba, tutaelewana tu mwaka huu. Tutafika tu huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.